Tunaenda kusoma maandiko katika kitabu cha Yohana sasa. Tuone lile tendo la kuoshwa miguu. Alafu baada hapo tuone lilikuwa lina maana gani. Tutaenda kuoshwa miguu siku ya leo. Huwa kuna nguvu isiyo ya kawaida kwenye kuoshwa miguu. Tunaona Yesu, maandiko yanasema katika kile kitabu cha Yohana sura ya 13. Mstari nitaanza kuanzia kusoma wa kwanza hadi wa 15. Umefika? Maandiko yanasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simon Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si vyote. Kwa maana alijua yeye atakaye msaliti, ndiyo maana alisema, si vyote mlivyo safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ndivyo mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Haleluya. Tunaona hili ni tukio kati ya matukio ya mwisho ya ile siku ya Ijumaa. Tunaona Alhamis, kipindi Yesu yuko na wanafunzi wake, alafu anawatawadha, anawaosha miguu, alafu anajaribu kueleza mambo kadha wa kadha ambayo yalimfanya Awatawadhe miguu. Akasema hivi, wewe unayekataa kutawadhwa unakataa ushirika na mimi. Kwa Yesu alipokuwa akiwatawadha miguu wanafunzi wake, alikuwa akidhihirisha ushirika aliokuwa nao na ule ushirika anaouacha kwetu, na akasisitiza kwa habari ya huo muunganiko kwamba imewapasa mimi kuwatawadha ili kutafuta huo muunganiko. Haleluya. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha utumishi, kwamba mimi leo ninapokutawadha wewe kuna ushirika pia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini pia Yesu akasema ya kwamba ninafanya hivi kuonyesha hali ya ninyi kutumikiana ninyi kwa ninyi, lakini na ninyi kwenda kuwatumikia wengine. Halafu anaendelea kueleza hapa ya kwamba utumishi si ubosi, bali utumishi ni unyenyekevu kuwatumikia wengine. Kwa hiyo tofauti kubwa sana ya vyeo vya kanisani na vyeo vya maofisini ipo kwenye kona hii ya kwamba unapokuwa mchungaji, unapokuwa mwalimu, unapokuwa mwinjilisti, Bwana amekuita kwa ajili ya kwenda kutumika. Wale unaowatumikia ndio unajitahidi kunyenyekea kwao. Katika ulimwengu wa roho ndipo unapokuwa mtu mkubwa. Yesu akasema kama unatamani kuwa mkubwa lazima ujifunze kuwanyenyekea wale wadogo. Na Petro akasema ya kwamba mimi sistahili, wewe ustahili, mimi ustahili, hutaniosha miguu. Kwa sababu tukiangalia mimi ndio napaswa nikuoshe wewe Yesu miguu. Analeta kanuni ambayo ya kibinadamu kabisa, ambayo hata mimi ningekuwepo pale ningetamani mimi ndio nimuoshe Yesu miguu. Lakini Yesu anaangalia anasema, nikiwaruhusu ninyi mnioshe mimi Yesu miguu, inamaanisha na ninyi mtakapoenda kutumika mtataka ninyi muoshwe miguu na watu, kitu ambacho si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni sisi tuwaoshe miguu wale tunaowatumikia, kwa sababu wao ndio kusudi la Mungu. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, hata Bwana akikuita kesho kuwa mchungaji ama mwinjilisti ama cheo chochote, wewe ndio unayepaswa uwaoshe watu miguu. Haleluya. Wewe ndio unayepaswa utumike. Ukishakuwa katika hali ya kutaka wewe ndio utumikiwe, umetoka kwenye mpango wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kimbia sana kutumikiwa. Usipende kutumikiwa ukatoka kwenye mpango wa Mungu. Haleluya. Usipende kunyenyekewa, utatoka kwenye mpango wa Mungu. Hata watu wakikunyenyekea vipi ndani yako, usije ukachukua ile hali ya kunyenyekea ama kunyenyekewa kama chanzo cha wewe kujiinua. Unapozidi kunyenyekewa ama watu wanavyokunyenyekea, kama mtumishi wa Bwana inabidi uendelee kushuka chini. Haleluya. Uendelee kujishusha. Haleluya. Unapojishusha kwa wale ambao unawahudumia, Bwana anazidi kukuinua katika ufalme. Bwana anazidi kukupa mafuta zaidi. Bwana anazidi kukutumia zaidi. Haleluya. Ninajua ninaongea siku ya leo na wachungaji wa baadaye, hata ikiwa ni kesho. Ninaongea na watumishi wa Mungu wa kesho. Haleluya. Usiseme haiwezekani, kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa muumini kama wewe. Sikujua kama siku nitakuja kwa mchungaji. Haleluya.
Na wewe leo unaweza kuwa muumini, kesho ukawa mchungaji kama mimi. Ili Mungu akutumie, nyenyekea. Haleluya. Tafuta kumuonyesha mtu thamani yake kuliko kutafuta mtu aonyeshe thamani yako. Ukishataka kutoka kwenye mpango wa Mungu, we mchungaji unayenisikia wewe leo, hata ninaposema we mchungaji ni lazima useme amina, kwa sababu hujui kesho. Yamkini wewe ndio unaongelewa siku ya leo. Haleluya. Ukiona mtu anakuhudumia, ujue huyo ndio mchungaji, kwamba anatakiwa kuhudumia. Na ndio maana kuna mtu mmoja akaniambia, baba nakuchosha. Nikamwambia, hunichoshi kwa sababu kazi yangu ndio hiyo, kulitimiza la Baba. Na kama kulitimiza la Baba, alitufundisha siku ya leo kabla hajaondoka Yesu. Akasema sisi tunapaswa kuwaosha nyinyi miguu. Nini maana yake? Tunatakiwa kunyenyekea. Huduma ni kunyenyekea. Haleluya. Ili Bwana akutumie, endelea kunyenyekea. Faida ya kunyenyekea ni nini? Utakuwa unamhudumia kila mtu pasipo kubagua. Halafu Mungu atakuheshimu zaidi. Haleluya. Haleluya. Tunapozuia watu wasichezecheze huku kwenye madhabahu ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Sio kwamba mimi tu ndio nayestahili kupita humu, hapana, ni kwa ajili ya kuheshimu nyumba ya Mungu. Haleluya. Kwa ajili ya kuheshimu madhabahu. Tunaambia msipige story hapa kwenye hii madhabahu. Hii ni sehemu takatifu, tunataka tumwabudu Mungu. Hii sio sehemu ya kuongea ongea. Na hata tunapokuwa kwenye zulia hili jekundu hapa, angalia unachokiongea, usije kuongea kitu cha ajabu ajabu, kwa ajili ya kuheshimu madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo anayetakiwa kunyenyekewa ni nani wapendwa? Ni Mungu peke yake. Haleluya. Anayetakiwa kusujudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Haleluya. Siku moja nilialikwa kanisa moja. Nilionekana labda sina nidhamu, kwa sababu mchungaji alivyowatengeneza watu wake, wanapanga mstari namna hii, akiwa anapita wanapiga magoti, yeye akipita ndio wenyewe wanasimama huko nyuma. Yeye akipita wanapiga magoti, afu akipita wenyewe wa mbele wanapiga, wale wa nyuma wanasimama, yeye anapita namna hii. Nikamwambia mchungaji, mimi sipiti hapo. Hamna, hivi unajua wao wenyewe tu ndio. Nikamwambia ndio kweli, mnajuana nyinyi wenyewe, lakini mimi hapa sipiti. Sitaki kuyaharibu mafuta. Nataka waniheshimu kama mtumishi wa Mungu, lakini hii ni level ya Mungu. Sitaki kuchukua utukufu. Haleluya. Kwa sababu nipe haki yangu kwa level yangu. Haleluya. Usinipe na ya Mungu, kwa sababu mimi natakiwa nikuhudumie wewe. Wewe ukiwa una haja ya kunyenyekea, iwe ni kwa sababu ya Mungu, lakini sio kwa sababu ya Pastor Myamba. Hata wewe utakapoanzisha huduma, ikumbuke siku ya leo, yakumbuke haya maandiko. Yesu alienda kuwatawaza ili apate kuonyesha namna gani watumishi tunatakiwa tunyenyekee kwa Bwana. Haleluya. Watumishi tunyenyekee kwa watu tunaowahudumia. Haleluya. Tusianze kusubiria heshima. Unaweza kuwa umekaa mahali fulani unasubiria heshima. Ukiwa mtumishi wa Mungu usisubirie heshima. Haleluya. Ikiwa watu wamekuheshimu, iwe ni kwa sababu ya mafuta ulionayo, lakini usikae na kusubiria heshima. Amen. Wala usitengeneze mazingira ya kuheshimiwa. Haleluya. Wala usitengeneze watu wa kukuheshimu. Wala usitengeneze himaya ya heshima, haitakulinda mafuta yako. Haleluya. Tengeneza hali ya kuwa kawaida, tengeneza kushuka, Bwana atakuinua juu. Haleluya. Yesu alipojinyenyekeza, unyenyekevu wake ulianza siku ya leo. Leo ndio siku ambayo tunaanza kuona ule unyenyekevu uliopitiliza wa Yesu. Kwa sababu leo alienda akachukuliwa pale kwenye ile bustani. Alichukuliwa kama mwizi, kama jambazi. Yamkini kwa mafuta haya Mungu aliyonipa, haya, mimi ningewapuliza wale kule kama kufa na wafe. Kwa sababu gani? Huwezi ukaja kunigusa. Lakini Yesu yeye ndio mmiliki wa mafuta, lakini alijinyenyekeza. Haleluya. Anatufundisha na sisi tufanye nini?
Tunyenyekee. Haleluya. Unaweza kuwa una karama na vipawa, nyenyekea kwenye vile karama na vipawa. Halafu Bwana akaanza kumtukuza, akaanza kumuinua, akaliadhimisha jina lake kuliko majina yote. Siku ya leo ni siku njema ya kumbukumbu. Haleluya. Tutakapoenda kuoshwa miguu ni ushirika. Amen. Na ushirika huo ni wa Baba. Chochote kitakachoshikilia ushirika na wewe cha giza kitaenda kuanguka. Ushirika wa Baba utasimama na utakuwa na ushirika na Mungu siku ya leo kwa namna ya tofauti sana. Adui huwa anatengeneza uharibifu, anaweka huko miguuni. Leo tunaenda kupambana na huo uharibifu kwenye hiyo miguu. Huo uharibifu utakaa kwenye hiyo miguu. Utakapokuwa ukooshwa na uharibifu wote utakuwa unaondoka. Utakapokuwa nikikutawadha mahali hapa nikikuosha, uchafu wote katika ulimwengu wa roho unaondoka. Vyote ambavyo likanyaga wakaokota, si nyayo, si wakafanya zile drama zote zile za kichawi zile zote zinaenda kuondoka. Lakini ni mnamsiro wa Bwana siku ya leo. Utakapokuwa na kuosha hiyo miguu leo, Bwana akakupe umiliki katika ulimwengu wa roho. Mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako, Bwana akakupe ukamiliki na kutawala hadi malango ya adui zako. Hata kuwepo mtu atakayesimama mahali uliposimama wewe. Mahali ulipopita wewe, hakuna mchawi anaweza kaja akafuatisha hizo nyayo. Na ninakuhakikishia umebarikiwa wewe uliyekuja leo. Kwa maana katika ulimwengu wa roho kinachoenda kufanyika ni kikubwa sana. Kikubwa sana. Kuna watu leo watavua uonevu wa nguvu za giza, watauvua leo. Ule uonevu wa nguvu za giza utavuka. Utakapokuwa na kuosha uonevu wa nguvu za giza utafanya nini? Utaondoka. Bwana anaenda kukupa utawala katika ulimwengu wa roho leo. Unaenda kupokea utawala katika ulimwengu wa roho leo. Utatawala amani, utatawala fedha, utatawala uharibifu wao wote. Wewe ndio utakuwa una utawala, hautaweza kuja kutawala wewe. Wewe ndio utautawala. Na ndio maana akasema adui atawekwa chini ya miguu yetu. Haleluya. Na leo kupitia kuoshwa miguu unaenda kumweka adui chini ya miguu yako. Unaenda kumkanyaga adui chini ya miguu yako. Haleluya. Na unajua nini kinatokea unapomkanyaga adui chini ya miguu yako? Kuna vitu umevikanyaga chini, udhihirisho utakuwa unatokea kwenye kinywa chako. Utatamka vitu na vitu vitakuwa vinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Utashangaa sana. Utashangaa sana. Hiki ninachokiongea ndicho nachokiona. Unasafishwa miguu, ndoto mbaya zinakuondoka. Ile miunganiko ya ndoto mbaya inakuondoka. Leo tunaenda kutegua mtego ama mitego ya adui aliyoiweka kwenye maisha yako. Ulipokubali kwenye ndoto kula tonge ya ugali, ulipokubali kwenye ndoto kukata nyama ukala, yale ni makubaliano katika ulimwengu wa roho yanayoweka maagano. Leo unasafishwa miguu, ulivyokula vinakatika. Unasafishwa miguu, ulivyokubali kwenye ndoto vinatenguliwa. Ninaona katika ulimwengu wa roho, ninaona hata hivi ninavyoongea, ninaona vivuli vinatembea. Vivuli vinafanya nini? Vinatembea. Nikiangalia katika roho nauliza ni nini hiki? Ni nini hiki? Katika ulimwengu wa roho adui atakuwa anaona vivuli tu vinapita. Hawezi kukuona tena. Hawezi kujua huyu ni nani. Hawezi. Hawezi. Anauliza mbona kivuli kimepita? Wanaulizana ni nani huyu? Ni nani huyu? Wanasema hatujui. Kivuli huwezi ukakijua ni cha nani kama hukumuona mtu. Ninaona katika roho vivuli vinapita. Nini maana yake? Utawala wa nguvu za giza unaenda kuanguka leo ndani ya maisha yako. Ule uonevu unaenda kuondoka leo. Na kuna mahali utajua kwamba ulikuwa unaonewa. Kuna mahali utajua kwamba ulikuwa unafanya nini? Unaonewa. Pale baada ya kuoshwa miguu, Kesho unashangaa mbona upatikanaji wa fedha umeongezeka, hali ya fedha imekuwa nyepesi. Ulikuwa hujui kama kuna mahali unaonewa. Leo enda kusafisha vyote na uonevu wote leo tunaenda kuondoa kwa jina la Yesu, na unakuwa huru tena, huru kweli kweli. Kamba za kuzimu na mauti zinakatika siku ya leo. Yes, yes, kamba za kuzimu na mauti zinakatika leo. Kilichokushikilia kinakatika leo, kinakatika leo. Ay, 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 ay. Yeah. Yeah. Ninaona. Nikwambie cha mwisho nachokiona. Nikwambie cha mwisho nachokiona. Ninaona daftari. Ninaona daftari. Ninaona ukurasa wa kwanza. Halafu ule ukurasa uko daftari naliona ni ukurasa hauna hata mistari. Si unajua daftari zingine zina mistari eh? Ni plain paper, wanasema wenyewe plain paper. Ninaona daftari, alafu ninauona ukurasa wa kwanza. Alafu ninauliza hiki ni nini? Katika roho nauliza hiki ni nini? Bwana ananiambia, hapa ndipo ambapo adui aliandika ratiba za uharibifu juu ya watu wa Mungu. Lakini ratiba hizo kwa kuoshwa miguu zinasafishwa, daftari linabaki halina kitu. Ninaona. Ninachokiona sio cha mtu mwingine, ni chako kwa jina la Yesu. Wangapi wameshawahi ona kalenda? Kalenda. Kalenda, eh? Asante. Mungu akubariki. Kuna kalenda zina matukio. Jumapili zinaonyesha rangi fulani, weekend zinaonyesha rangi fulani, halafu siku nyingine kama ni Christmas zinachorwa maduara. Wangapi walishawahi onaga ile kalenda? Bwana ananionyesha kalenda kama hiyo. Ndio shetani huwa anatumia. Inaandikwa pale juu kwamba hii ni kalenda ya mtu fulani. Nini maana yake? Wanaandika tarehe fulani na tarehe fulani ataugua. Mapepo ya magonjwa yameshawekwa tayari kwa ajili ya kwenda zile tarehe. Ndio maana unajikuta ghafla tu umeamka una mafua. Unaamka unakohoa. Kwenye kalenda ninaona vidude fulani vidogo vidogo. Ni tarehe 6, naona kasita kengine visita sita vimekaa kaa kwenye ile tarehe 7, naona kuna visaba vidogo vidogo. Nauliza nini? Kalenda ya mtu inaambatana na kalenda ya watoto wake. Uharibifu wa mtu unaandikwa kwenye uharibifu wa watoto. Alafu ninaona, ninanyosha mkono hivi, maandishi yote yanaondoka, zinabaki tarehe. Nini maana yake? Ratiba na kalenda yote ya giza ninaifuta kwa jina la Yesu. Ninaifuta kwa jina la Yesu. Ninaifuta kwa jina la Yesu. Nikikwambia maisha yangu ndio hivi. Leo tu nimeamua kukwambia. Kila nikitembea ninaona. Alafu Roho wa Bwana anambia unachokiona maana yake ni 1 2 3. Nikitembea hatua nyingine naona hiki. Nachokiona 1 2 3. Hata ninapokuhubiria ninaona, ninaona, ninaona. Nikikukaribisha ofisini, unapoanza kupanda ngazi, ukikanyaga vile ninapokuangalia tayari naona moja. Bwana ananiambia 1 2 3. Hiki usiseme kwa ajili ya matumizi yako ya maombi. Atasema hiki, atasema hiki, atagusa hiki. Na ndio maana wengine wakijaga huwa nawakumbushaga vitu vingine. Kwa sababu gani? Ninaona, alafu naona huja ukiongea. Ninaona. Haleluya. Hayo nimeyaona. Nisiharibu muda mwingi. Yote niliyoyasema yatatokea mara baada ya kukuosha miguu. Ukitoka utatoka ukiwa mwingine. Haleluya. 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 Oh my God. My God, my God. My God, my God. Hadi hili linafutika. Thank you Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu ananionyesha vitu vya ajabu sana, lakini na vyenyewe vinafutika. Haleluya. Na vyenyewe vinafutika. Leo uliyekuja mahali hapa unaiwakilisha na familia yako, unawakilisha na ukoo wako, unawakilisha na ukoo wako, unawakilisha na ukoo wako.
Amen.
Ninaona uchafu mwingi sana umechorwa, umechorwa. Nini hiki? Hivi ni vitu vinavyotoka kwenye familia. Hivi ni vitu vinavyotoka kwenye madhabahu za ukoo. Nifanye nini? Watakapooshwa miguu vinafutika. Vinafutika. Kuna namna wokovu wa Bwana umedhamiria kuingia katika nyumba yako siku ya leo.
Amen.
Wokovu wa Bwana unaingia kwenye nyumba yako siku ya leo.
Amen.
Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Kuna wepesi na uona usio wa kawaida unakuja ndani ya maisha yako. Wepesi usio wa kawaida. Wepesi usio wa kawaida. Yes. Woo! Oh! Hey, sema Bwana Yesu, msaidie mchungaji aende kwenye ratiba nyingine.
Bwana Yesu, msaidie mchungaji aende kwenye ratiba
Hicho nachomuonyesha hatamaliza leo.
hicho nachomuonyesha hatamaliza leo.
Amen.
Amen.
Asante kwa kuniombea. Haleluya. Asante kwa kuniombea. Asante kwa kuniombea. Ninaona, naomba niongee la mwisho na uliona. Unaniruhusu? Ninaangalia kwa watu, naona mbele, naona. Ushaona kitu kinachoangaza? Unaona kitu kinachoangaza? Ninaangalia kwa watu sasa hivi, naona na kuangalia, alafu naona mbele kama kuna mwanga unapita, naona skeleton, alafu naona kuna mwanga, yani kama kitu kinachoangaza. Kinachoangaza. Naangalia naona kama kuna vitu vinaangaza, yani ni vichwa lakini kuna vitu vimeangaza. Bwana ni nini hiki? Ananiambia anaenda kufanya mambo makubwa sana kwenye ufahamu wa watu. Kuna madhabahu zinapinduliwa kwenye ufahamu.
Amen.
Kuna watu kumbukumbu zinaenda kurejea. Kuna watu kumbukumbu zinaenda kurejea. Alafu kuna watu mawazo yao Bwana anaenda kuyatengeneza. Nauliza ni nini? Anasema kutakuwa kuna nguvu sio ya kawaida kwenye ufahamu. Bwana anaenda kuachilia nguvu ya ufahamu kwa watu waliokuja siku ya leo. Nini maana yake? Utakaa kwenye vikao, wazo lako litaulizwa, ulikuwa wapi kusema jana? Utakaa kwenye mikutano, watu watakuuliza, wengine watakugombeza, mbona hukusema hili juzi? Ungesema juzi tusingeingia sala. Hawajui ya kwamba umeoshwa miguu leo. Utaenda kwa wafanyakazi wako, kwenye biashara zako, mawazo yatakuja mapya, njia itakuwa nyepesi. Bwana atakuonyesha njia, utafanya, watakuuliza, mbona hukufanya mwaka jana? Kwa nini hukufanya mwaka jana? Kwa nini hukufanya mwaka jana? Hawajui ya kwamba kuna nyakati Bwana huwa anaachilia jambo jipya. Huwa anaachilia rokoshete, anaachilia jambo jipya kwenye maisha ya watu, anaachilia jambo jipya. Ninaona Bwana anaachilia jambo jipya. Ninaona Bwana anaachilia mafuta mapya. Ninaona Bwana anaachilia mwanzo mpya. Ninaona Bwana anaachilia kusudi jipya. Ninaona yamekwisha kuwa mapya, yanakuwa mapya. Biashara yako inakuwa mpya, ndoa yako inakuwa mpya, familia yako inakuwa mpya, watoto wako wanakuwa wapya. Ninaona imekuwa jipya, kuna jambo jipya, ufahamu wako unabeba wazo jipya. Oh, kampuni yako inaenda kuwa na faida mpya, kuna jambo jipya. Ninaona Bwana anafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Bwana anaenda kuimarisha ngome, anaiweka ngome ndani ya maisha yako. Bwana mwenyewe anaenda kuiweka ngome, ngome tena ngome imara. Kuna mahali naona kama mtu analia barabara, analia alafu anavuka mstari anaanza kucheka. Ndio nachoona. Anaenda analia alafu anavuka mstari anaanza kucheka. Kila anayevuka mstari anaanza kucheka. Kila anayevuka mstari anaanza kucheka. Huku alitoka analia, uchumi wako uliokuwa unalia utaanza kucheka. Arakashete kerebokoria.
Riasenderebokoriandorobosaya rakashata. Kuna vitu vinaenda kugeuzwa kwenye maisha yako. Vile ulivyokuwa unalia vinaenda kuondoka. Vile ulivyokuwa unahangaika vinaenda kuondoka. Ninakuona katika maono unalia na ghafla unavuka mstari unaanza kucheka. Ninaona kwenye maono, ninaona ulikaa kwa muda mrefu kadhani Bwana hasemi. Ukasema Mungu anasema lakini si kwenye maisha yako. Leo Bwana anakutana na maisha yako moja kwa moja. Bwana anakutana na maisha yako moja kwa moja. Umelia, kuna nyakati za kulia na kuna nyakati za kucheka. Bwana ananionyesha barabara, kuna mstari unavuka, unaanza kucheka wakati ulikuwa unalia. Ninaona mstari, tunatembea, tunatembea HVC, tunatembea. Ninaona mstari, tunalia, tunalia kwa machozi, tunalia kwa huzuni. Kila mmoja analia kwa sauti yake. Nini maana yake? Kila mmoja analo jambo lake analomlilia Bwana. Kila mmoja analo jambo lake. Tumekusanyika kwa pamoja, lakini vilio vyetu havipo sawa. Kila mtu kuna mahali analia, kila mtu kuna mahali anahuzunika, lakini wakati wa Bwana umefika ambapo tunatembea kwa vilio, lakini tunavuka mstari, tunaanza kucheka. Bwana amekuona kwa jina la Yesu. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja apunge namna aseme leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Sema Bwana ameniona. Bwana anageuza wimbo wangu. Bwana anageuza mithali za adui. Bwana anageuza maisha yangu. Oh, Bwana anafanya jambo jipya. Haleluya. Amen, amen. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi sasa. Katika ulimwengu wa roho, hata Bwana akikuita kesho kuwa mchungaji ama mwinjilisti ama cheo chochote, wewe ndio unayepaswa uwaoshe watu miguu. Ukishakuwa katika hali ya kutaka wewe ndio utumikiwe, umetoka kwenye mpango wa Yesu. Hata watu wakikunyenyekea vipi ndani yako, usije ukachukua ile hali ya kunyenyekea ama kunyenyekewa kama chanzo cha wewe kujiinua. Unapozidi kunyenyekewa ama watu wanavyokunyenyekea kama mtumishi wa Bwana, inabidi uendelee kushuka chini, uendelee kujishusha. Haleluya. Unapojishusha kwa wale ambao unawahudumia, Bwana anazidi kukuinua katika ufalme. Bwana anazidi kukupa mafuta zaidi. Bwana anazidi kukutumia zaidi. Hata wewe utakapoanzisha huduma, ikumbuke siku ya leo, yakumbuke haya maandiko. Yesu alienda kuwatawaza ili apate kuonyesha namna gani watumishi tunatakiwa tunyenyekee kwa Bwana. Haleluya.
Damu.